Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Karibu tena mpendwa mtazamaji wa MHAE TV katika kipindi chetu cha Mkate wa Leo. Mkate wa Leo. Tunaendelea kuwatazama watu hatari katika maisha yetu, watu hatari katika maisha yetu. Tumewafikia kundi la watu wasiopenda wakwao, wasiowapenda wakwao. Timotheo sura ya 3 mstari wa 3 kipengele cha kwanza, wasiowapenda wakwao. Kundi hili la watu tuliowafikia ni watu ambao tunakaa nao, tunakula nao, tunatembea nao, tunaishi nao, tunacheka nao na kadhalika. Wapo, lakini hawawapendi wakwao. Mfano wa watu hawa ni pamoja na vijana wa siku hizi ambao wametoka kijijini, wamewacha wazazi wao, ndugu zao, wajomba zao na wengineo, wamekuja huku mjini, kwa neema ya Mungu wamefanikisha maisha, wamekuwa na mali na maisha mazuri tu, lakini hawajali watu wa nyumbani mwao. Hawajali watu wa nyumbani mwao. Watu hawa wapo, hawajali wakwao. Mtu wa kwao akimpigia simu anasema niko bize. Mtu wa kwao akimpigia simu anampa mwingine, anambia hayupo, mwambie sipo. Wako watu wa hivyo ambao hawapendi wa kwao. Kijana mmoja miaka ya nyuma pia alienda Dar es Salaam, akawa anafanya kazi kule. Mama yake kutoka kijijini akawa anateseka na maisha. Ikatokea siku moja akamfuata kule Dar es Salaam, kaulizia, akamfika. Alipofika yeye yuko kazini. Baadaye habari zikamfikia kule kazini kwamba mama yako amekuja nyumbani. Basi akatoka kazini akamkuta mama yake pale nyumbani, akamfokea, mimi sikujui, toka hapa kwangu, mimi sikujui. Mwanangu, mwanangu, hapana, sikujui, ondoka kwangu, ondoka kwangu. Mama akaondoka akaenda kwa jirani kuhifadhiwa. Akamwambia, kweli mwanangu, unanifukuza mimi, unasema unitambui kweli? Basi mama akaenda akahifadhiwa kwa jirani, kulipokucha akarudi zake kijijini. Yaliyomkuta huyu kijana, alifukuzwa kazini, akawa na maisha hohehahe, na kwa sababu ya laana ya mama yake akaharibikiwa jumla. Na alikuwa mtu wa heshima, lakini akaja akaharibikiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba tuwapende wa nyumbani mwetu. Mama yako ni mama yako tu, hata kama hana macho. Baba yako ni baba yako tu, hata kama hana miguu. Aliyekuzaa amekuzaa. Ndugu yako ni ndugu yako tu, hata kama hana mali, ni ndugu yako mliyezaliwa pamoja. Wako watu hawawapendi wa kwao kabisa, wala hawataki wawatembelee, hawataki kabisa. Wengine wamethubutu kujigeuza kama huyu kijana kwamba mimi wewe sikufahamu, mimi sikutambui. Wanawakana wa ndugu zao kabisa, rafiki zao, jamaa zao wa kijijini, wanawakana. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa makubwa, lakini Mungu akusaidie. Hebu wapende wa nyumbani mwenu, wapendeni wa nyumbani mwenu, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Usipowapenda wa kwao, wa kwenu, ukawapenda hao ambao kuzaliwa nao, ndiyo sio mbaya kuwapenda, lakini maneno na laana ya wazazi itakufikisha pabaya sana, itakufikisha pabaya. Mungu wa mbinguni akupe macho uone kwamba kuwapenda ndugu zetu Rafiki zetu, jamaa zetu wa nyumbani kwetu ni jambo la maana sana na la heshima kubwa sana. Usijenge nyumba mjini ukasahau kuwajengea wazazi wako kule kijijini. Ukijenga nyumba kijijini ni heshima yako kubwa sana. Ukiwajengea wazazi wako nyumba kijijini na kuwatumia fedha mara kwa mara, utabarikiwa mno mno. Mpaka hapo mimi nimefika mwisho, lakini bila shaka umenielewa. Usiwe miongoni mwa wasiowapenda wa nyumbani mwako, bali uwe miongoni.